Katika maonyesho haya ya 43 ya Sabasaba, wizara yetu ya Maliasili na Utalii kama ambavyo mmeona imeleta taasisi zake zote. Nikisema taasisi inamaanisha tunao TAWA ambao wanasimamia mapori yetu ya akiba, tunao TANAPA wanaosimamia mapori ya hifadhi za taifa, tuna wakala wa misitu Tanzania, lakini tuna Ngorongoro na tunao Malikale. Na katika maonyesho haya wizara yetu kwa ujumla wake tumepata zawadi ya kuwa washindi wa kwanza kwa kufanya vizuri. Ni maonyesho mazuri kwa sababu sisi tunatumia kwa mambo mawili. Moja, kuwaonyesha Watanzania kwamba mali hizi ni za kwao, lakini tunawafundisha uhifadhi na pia tunahamasisha utalii wa ndani. Sisi katika wizara yetu pamoja na kuhifadhi, tunao mfuko ambao unasaidia kuhifadhi na kurejesha. Unafahamu kama nchi yetu hapa inatumia takriban hekta 400,000 kwa mwaka kwa ajili ya kuni. Sasa lazima turudishie hiyo misitu iliyoondoka. Kwa tunashirikisha watu binafsi na sisi wenyewe. Mwaka huu tumeanzisha mashamba makubwa sana 4, lakini watu binafsi pia tunahamasisha. Kwa hiyo tunalo fungu ambalo kwa kutumia vikundi mbalimbali tunawawezesha wanapanda miti na wanahifadhi misitu kwa kushirikiana na serikali. Lakini katika misitu hiyo tunaweka ufugaji wa nyuki. Tanzania tumepata kibali katika nchi ya Kenya kuuza asali na hatujaweza kufikia hata robo ya soko la asali. Kwa sababu wito wangu ni kwamba katika misitu hiyo ya watu ya asili, misitu hiyo ambayo tunashirikiana na watu, tuweze pia kuweka mizinga ya nyuki na kufuga nyuki na kutengeneza asali yenye kiwango. Tumejenga kituo Njiro kwa ajili ya kuchuja viwango vya asali kwa ajili ya kukubalika kimataifa. Kichwa kinapungua Tanzania ni kupata ile namba ya kimataifa kwa ajili ya kuuza katika soko la nje. Tumejenga kituo Njiro Arusha na tayari kimekamilika. Kwa hiyo ni kuwakaribisha tu wawekezaji mbalimbali kuja kushirikiana na sisi. Lakini TFS wanahamasisha pia utalii katika misitu ya asili. Kwa mfano kama mmefuatilia, tunao msitu wa asili wa Magoroto, msitu wa asili wa Magamba, msitu wa asili wa Amani. Haya ni maeneo ambapo unakwenda kukutana na ikolojia halisi. Yaani ukifika pale unakutana na utalii wa ndani, unaona wanyama wadogo wadogo, wadudu, misitu na mazingira mazuri ambayo Watanzania wanahamasishwa kwenda kutalii, kwenda kutembea. Tarehe 12 mwezi huu, Wakala wa Misitu Tanzania ameandaa safari ya kwenda Magamba kama utalii wa ndani. Na jambo moja ambalo nataka tu Watanzania wafahamu kwamba katika maeneo haya ambayo tunahamasisha utalii wa ndani ni maeneo ambayo yana nature reserve, yani ni maeneo ambayo yana uasili wake ambao haujaharibiwa na maisha ya sasa ya binadamu. Kwa hiyo mtu anayebahatika kwenda kutalii katika maeneo hayo anapata ile furaha ya kuangalia mazingira halisi ya misitu halisi na ikolojia yake kama ilivyokuwa, kama ambavyo sehemu nyingi sana Tanzania zimeharibiwa, unazoziona hazikuwa namna. Safari kuna nature reserve ambazo zinalindwa, zinatunzwa. Kwa tarehe 12 wizara yetu imeandaa safari hii kwa ajili ya utalii wa ndani.
Tutaona vitu kama handaki ambao Wajerumani walitumia kwenye vita vya kwanza vya dunia. Tutaona mabaki ya majengo ya Kijerumani. Tutaona maeneo ya kitalii kwenye viewpoint nzuri kama Kigulakwewa. Vile tutaona maeneo ya mambo ya mila kama eneo maarufu linaitwa Jiwe la Mungu. Tutapata nafasi vile vile tukiwa Magamba kushuhudia watu hapo wataridhia. Tutaenda sehemu panapoitwa waterfalls ambapo watu watafurahi na maji kuhitimisha huu msimu wa shughuli za utalii hasa Sabasaba. Baadhi ya vitu ambavyo vipo ni kwamba tuna ndege kama Usambara Weaver, Usambara Aklats, Mbega, Pepeo. Hao ni ambao wanapatikana kwa wingi Magamba. Lakini vivyo hali ya hewa ya Magamba kwa kweli nasisitiza ni sehemu nzuri ambayo ni kila mtu anapaswa anayepata nafasi kushiriki na sisi.
Mkakati wa serikali ni kuimarisha miundombinu, kukaribisha wawekezaji binafsi na kushirikiana nao. Ndio tumefanya hivyo. Magoroto pale kuna mwekezaji binafsi ambaye kuna ziwa la kutengeneza, lakini anaweza kupokea watalii mpaka 200 kwa siku. Kwa katika misitu yetu yote tunakaribisha wawekezaji, tunakaribisha washirikiane na sisi, lakini tutaweka miundombinu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kama Watanzania na watu wengine wote kutoka nje wanaoweza.